Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka mkoani Kagera. Aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Kabugaro iliyopo katika halmashauri ya wilaya Bukoba mkoani Kagera, Gisela Osward amepoteza maisha baada ya kuungua kwa radi iliyopiga shuleni hapo leo asubuhi wakati mvua inanyesha. Mwalimu wa shule hiyo ambaye alikuwa naye wakati tukio linatokea amesimulia hali ilivyokuwa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Charles Alphonse, ninafundisha shule ya sekondari Kabugaro iliyoko kata ya Nyakato, Bukoba vijijini. Tukio hili limetokea muda wa saa 3:30 kuelekea saa 4 kasoro. Nilikuwa natoka darasani naelekea ofisini, nilikuwa na mwanafunzi nyuma. Mimi nilikuwa nimeshikilia mwamvuli, mvua ilikuwa imepungua kidogo. Mvua ilinyesha lakini ilikuwa imepungua, ilikuwa ni manyunyu manyunyu. Kwa hiyo mimi nikawa naelekea ofisini nikiwa na yule mwanafunzi akiwa nyuma yangu. Na tukiwa njiani on the way kuelekea ofisini ndiko ilikotokea kitu kama moto. Mimi niliona tu kitu kama moto unashuka unatuvaa. Na ghafla nilijikuta niko chini. Na sehemu yangu ya mwili kwa sehemu ya juu ndio ilikuwa inaweza kutambua, huku chini nilivyojaribu hata kama kutaka kunyanyuka ni yani kama vile sina mwili kwa sehemu ya chini. Kwa pale haraka haraka niliona walimu wanakuja na baadhi ya wanafunzi wanakimbia kwa sababu mvua ilikuwa imeelekea kupungua. Wakaja wakabeba haraka haraka kuingiza kwenye gari na kufika hospitali hapo.
Labda majina ya mwanafunzi anaitwa nani kwa darasa la?
Mwanafunzi anaitwa Gisela Osward wa kidato cha 4. Kwa kweli sasa hivi najisikia angalau napata nafuu. Sikupata majeraha tofauti na kuanguka, sehemu ya mwili ya chini ilikuwa imekufa ganzi. Sasa ni ganzi tu kwa chini, sikuweza kujitambua. Sehemu ya juu tu ya mwili ndio ilikuwa imebaki na mawasiliano.
Hapo hospitali tumepokea majeruhi moja na maiti moja iliyotokana na kuungua kwa radi kwa wahusika, ambayo hali hii imetokea katika shule ya sekondari ya iko kata ya Ibosa, inaitwa Kabugaro huko Bugabo huko. Na kwa hiyo walipofika hapo wataalamu wetu waliangalia na kugundua kwamba yule mwanafunzi tayari alikuwa ameshafariki na alionekana kuungua sehemu kubwa ya mwili wake, lakini mwalimu alikuwa na majeraha kidogo tu kwenye sehemu ya miguu, kwenye vidole vya miguu na mikono. Kwa hiyo yuko kwenye matibabu, bado tunamwangalia.